Last time tumeonana ilikuwa ni show ya Zuchu Mlimani City, Mahaba Ndindindi. Ulikuwa unalia ile siku, nakumbuka nikakukumbatia, ulikuwa unalalamika, unaniambia kuna mtu alikuvua wigi.
Of course, nilikuwa nimekerekwa. Yaani from nowhere, unajua sometimes mtu anaweza kukasirikia kwa sababu umependeza. Kanivua wig afu kajifanya eti kama lili natiana, unajua kama lili, kama yes.
Iliganda.
Lakini mimi nilijua tu ni tu kanikorofisha, so mimi sipendi ukorofi.
Ni nani alikuwa alikuvua wigi?
Sitaki kumtaja, sitaki kumpa hata mtu ambaye sio, hapana.
Kwa alikukera big time naona.
Hadi niuzi nikasikia hasira, yani mimi hasira zangu nalia.
Nakumbuka kati tunalia, I was there happening.
Nikasikia hasira nalia, nikamwambia why, yani kwa nini anifanyia hivi? Alafu mbele za watu huwezi amini.
Niliona.
Si watu wengi hawakuona. Sasa mimi tu kwa nini yani afanye hivyo?
Unahisi walikukosea heshima kwenye event kubwa kama vile mtu kukuvua wigi au alileta mazoea?
Sababu sana sana, yani sana sana yani.
Yaani kiukweli mimi hata sikupenda ile siku.
Yani mimi mpaka nikalia. Sijapenda hata mimi, lakini nikaona kwani tuendelee kunini? Nikalia hasira zangu zikaisha, nikaachana naye.
Ukaona uondoke zako.
Kabisa.
Ulikuwa na Madam Rita pia eh?
Yeah.
She was there.
Kwa nikaona mtu ambaye sio kitu chochote kwenye maisha yangu, sio mtu yoyote.
Pole.
Kwa hiyo kafanya vile kwa ajili ya chuki zake binafsi. So kaachana naye. Zaidi zaidi kwamba wigi hapo tu, hela yako expensive tu, vitu kama hivyo.
Wigi. Very expensive.
Yeah.
Hivi ile wigi uliovuliwa kwenye show ya Zuchu ni shilingi ngapi umenunua?
Nilinunua 800,000.
800,000.
Yes.
Alafu mtu anakuja kulivua kirahisi rahisi.
Kawaida eti hivi jamani.
Watu wengine kuena heshima jamani na watoto wa watu. Uliwahi kutamani kufanya collab na Nandy?
Of course.
Uliwahi kumwambia?
Nafikiri Nandy nishamwambia kitu kama hicho, eh?
Akajibuje?
Si ni kona. Yaani unajua mtu anakujibu kitu ambacho hajui, hizi ni kona tu nyingi. Kwa
Ulijisikiaje alivyokupiga kona?
sikujisikia vibaya. Kwa sababu unajua sometimes mtu anapokufanya ukarudi nyuma ukajiuliza hivi why me? Ile kidogo na yenyewe maumivu pia yanatujenga. Kwa nini hiyo hivi? Kwa labda mtu mwingine hivi. So mimi nahisi tukiongeza juhudi zaidi inshallah.
Uliwahi kutamani kufanya collab na Zuchu?
Kwa kweli sijaifikiria.
Na hujawahi kumcheki?
Sijai kuifikiria tu. Lakini nampenda Zuchu.
Yeah, it's okay pia.
Lovey dovey.